Tunawakaribisha kwenye maonyesho yetu, waje wajifunze, kama kuna jambo watushauri. Milango yetu iko wazi kama ambavyo nimewahi kusema huko nyuma, kupokea maoni. Hata kama kuna mahali hatufanyi vizuri, ni vizuri kutumia forum hii sasa kuambiana ukweli kwamba katika hili hamfanyi vizuri, ili tuweze kuboresha. Nafurahi ninaona wako watu wanakuja kujifunza hapa, lakini naomba na wengine waje wajifunze. Tutakuwa hapa mpaka tarehe 23. Kwa hiyo tutakuwa na muda wa kutosha wa kuwasikiliza wateja wetu. Kwa hiyo karibuni sana. Niseme tu kwamba hili ni zoezi endelevu. Tutakuwa na mazoezi haya ya kuwa na wiki ya utumishi wa umma ambayo yanaratibiwa na Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma. Tutafanya kila wakati kwa ajili ya kukutana na wateja. Lakini jukwaa la kukutana na wateja wetu sio hili moja. Tuna majukwaa mengi mbalimbali. Tunakutana na wachimbaji wetu wa madini kwa makundi yao. Tulianza na wachimbaji wakubwa, tukakutana na wachimbaji wadogo. Sasa hivi tuna mkutano mwingine tunauandaa kukutana na wachimbaji wanaochimba vito. Baadaye tutakutana na wachimbaji wanaochimba madini ya viwandani pamoja na madini ya ujenzi, na baadaye tutakutana na wafanyabiashara, nao tutawagawanya kwenye makundi, wale ambao wana broker license na wale wenye dealer license, kwa sababu tunaamini hawa ukiweka kwenye kapu moja matatizo yao hayafanani. Kwa hiyo ukikutana nao kwa makundi utapata hoja zao kutokana na hayo makundi na utazipatia majibu kutokana na hayo makundi, kuliko kuweka kwenye kapu moja, matokeo yake wanatokea wachache wanawameza wengine. Na kwa muktadha huo wanaowameza wengine ni wachimbaji wadogo. Hata ukiwaweka wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo, wachimbaji wadogo wanasema zaidi kuliko wachimbaji wakubwa. Kwa unaweza ukadhani unatatua changamoto za sekta, kumbe unatatua changamoto za kundi moja ukiacha makundi mengine. Kwa tutaendelea kutumia majukwaa haya ikiwemo na maonyesho haya ya wiki ya utumishi wa umma kwa ajili ya kuwapatia majibu wa Tanzania na kutusaidia kujua wapi tuna matatizo turekebishe. Hata sheria yetu ya madini hii tulionayo, inawezekana kuna mahali na wakwaza watu. Ni lazima tukutane, tuzungumze, tuone wapi turekebishe ili tuboreshe zaidi huu mkataba. Mteja anajua muda wa kuingia ofisini mpaka kutoka, huduma za kitaalamu. Kwa hiyo tutawapatia na nyie muweze pia kuutangaza, si ndio jamani?
Maadhimisho haya yameanza kuanzia, tumeanza toka tarehe 16 mwezi huu na tunatarajia kumaliza tarehe 23 mwezi wa 6. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumepokea wateja mbalimbali ambao wamekuwa, tuna kitabu chetu hapa ambacho tunapokea wateja ambao wakifika wanasaini, na tumekuwa tukitoa fomu zaidi, nadhani mpaka sasa hivi tumetoa fomu zaidi ya 20. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tukipokea ushauri, maoni na hata pia complaints, ikimaanisha malalamiko, tunayapokea na tunayafikisha sehemu husika kwa ajili ya kupata mrejesho.
Tunawakaribisha pia wananchi kuinvest kwenye madini. Tuna madini mengi sana, tuna madini ya viwandani, tuna madini ujenzi, tuna vito mikoa mingi, tuna dhahabu mikoa mingi. Kwa wananchi, uwe na kipato kidogo kikubwa, unaweza ukawa broker, unaweza ukawa dealer, unaweza ukawa mchimbaji.
Kazi hii kama ni ushauri huu utolewe ndani ya siku 3, huu utolewe kwa siku 14 kulingana na ushauri. Kwa hiyo mkataba huu ni bure, tunaangalia wateja wa nje na wateja wa ndani kwa ajili ya kuusoma. Tuko hapa wizara na taasisi zake. Kwa hiyo kuna wataalamu, kuna wanasheria, kuna wajiolojia. Tumekuwa tukiwasaidia kwenye masuala ya kiutumishi na masuala mengine ya kimadini. Sana sana tukiangalia sera yetu ya madini ambayo tunajaribu kueleza sera.